Sasa leo ngoja tuingie huku niwaletee tena somo jipya. Usishangae kuona nimeingia katika chumba ambacho tulishawahi ingia. Humu kawaida, kama kawaida yetu ni choo, lakini kitu gani nitaka kukifundisha leo katika hiki choo na bafu, maana ni chumba kikubwa ambapo kimebeba mjumuiko wa choo na bafu. Kwaona huduma zote za msingi zinazotakiwa ziwepo ndani ya bafu na choo zinapatikana. Sasa basi, usijali kuhusu hilo. Ni nini ninachotaka kufundisha kwako wewe ambaye hujui, basi kaa mkao kupata hii elimu, na wewe ambaye unayejua basi unaweza kukumbushia au unaweza kuendelea kuangalia. Ukiona haikupendezi basi next tu, turuka vuta nyingine. Hapa nataka nikuelekeze kimoja, lakini kidogo kuna changamoto imetokea hapa. Kuna kitu akajakaa sawa hapa, akafanyia marekebisho kidogo, lakini akanizuia mimi kutoa somo langu. Ninachozungumzia ni hapa kwenye somo. Hili ni sinki la choo cha kukaa. Hapa kuna kitu nitakielekeza. Hiki nitakachokielekeza hapa kwenye choo chochote ukienda ukikutana na mfumo wa kitu kama hiki, basi ujue unaweza kutumika, haijalishi kitakuwa cha kukaa au cha kuchuchumaa. Na kusema cha kukaa ni kwamba unafunua hapa. Hapa mtu anaweza kujisaidia, unakaa hapa unaweza kujisaidia, na ukishamaliza unafunika. Sasa je, umeshajisaidia iwe haja kubwa au ndogo, unafanyaje kuflush maji? Nimekuonyesha kitu hapo nyuma akajakaa sawa, kwa hiyo maji hayataweza kutembea. Ninachotaka kuonyesha hapa kwenye hizi button. Hapa kwenye hizi button. Hapa pana button mbili. Moja ni button kubwa, hii hapa, hii ni kubwa. Na nyingine ni button ndogo, hii hapa, hii ni ndogo. Hizi huwa zina kazi inayofanana na ni kazi tofauti tofauti, lakini zinafanana matumizi yake. Zinafanana lakini zinakuwa imekusudiwa, kila moja ina lengo lake. Kwanza kabisa nikianza na hii batani kubwa hii hapa. Unapokuwa umemaliza kujisaidia haja kubwa, hii inahitajika itumike zaidi kwenye haja kubwa. Ukiibonyeza hii basi itasukuma maji mengi kwa kiasi kama cha lita 6 hivi, ambapo kinaweza kusafisha na kwenda na uchafu wote ambao unakuwa ulituama hapa. Hiyo ndio kazi ya hiyo batani kubwa. Tukija kwenye hii batani ndogo hii hapa. Sasa msianze kushangaa mkono huu, mkono wa kiume alafu ni fundi, ndio maana unaona umekomaa hivi. Mtu anaanza kujiuliza huu mkono gani huu? Mkono huu wewe vipi wewe? Huu hapa. Hii batani ndogo hii. Hii yenyewe inaweza kusaidia kwenye matumizi ya haja ndogo. Kwenye haja ndogo kwa maana kwamba hii ukibonyeza yenyewe haitoi maji mengi sana. Inaweza kutoa maji cha wastani wa lita zisizozidi 3. Ni lita 3 au chini ya hapo. Kwa hiyo ukiwa unatumia haja ndogo, basi itaweza, ukishabonyeza hizo maji lita 3 yatakayomiminika hapa, yataweza kusafisha ile haja ndogo yote na kuipeleka mbali kabisa. Kwa hiyo hili hapa hii lazima uweze kuelewa kwa wale ambao walikuwa huelewi. Ni hizi hizi katika hizi vyoo. Ikumbukwe kuna vitu kama hivi katika vyoo tofauti tofauti. Kipo kama hiki, kitu kama hiki kwenye choo cha kuchuchumaa, na yenyewe nitakuja kuleta siku tena hiyo video nyingine ambazo baada ya kuchuchumaa huwa kunakuwa kuna kitu kimefungwa hapa juu na chenye cha kubonyeza hivyo hivyo. Kwa hiyo pale na penyewe nitakuja kuelekeza. Lakini ukiona tu hiki namna hii, haijalishi kitakuwa cha rangi kama hii, kitakuwa cha kimebandikwa ukutani au kitakuwa ni cha plastiki, vyovyote vile kama cha udongo, matumizi yake huwa ndio hayo. Kwa hiyo pale ambapo huwa tunatumia batani kubwa kubonyeza kwa ajili ya haja ndogo, basi huwa tunakuwa tunatumia maji mengi yasiyo lazima, yani tuna force matumizi, unatumia matumizi makubwa wakati yalikuwa hayahitajiki. Kwa hiyo ukijua hii, nadhani hata ndani mwako itaweza kusaidia kusevu, itaweza kusaidia kusevu masuala ya maji, itaweza kusaidia kubana bajeti ya matumizi ya maji hizi hii. Kwa hiyo usishangae muonekano wake nini hapo, ujue kuna vumbi vumbi nini, wala hicho isikupe shida, lakini matumizi yake ni haya. Nadhani umeshanielewa. Ukiangalia vizuri hapa nimekuzia, lazima utaiona moja ndogo na nyingine ni kubwa. Ni ipi kati ya hizo? Tazama wewe mwenyewe. Hata ukienda kwenye choo chake, choo chochote utakachokuenda, tambua kwamba hilo ni matumizi yake ni hayo. Sasa basi, niwe radhi kwa kitu kimoja kwamba humu ndani kuna mwanga hafifu. Kwa hiyo ni kuna giza, kwa mwanga naotumia ni wa kifaa ninachotumia kurekodia, na ndio maana naona kama nimekuonyesha eneo lote kama kuna giza giza hivi, lakini ni kwamba kuna mwanga hafifu, kwa maana kwamba hizi taa zilizofungwa humu bado hazijaanza kutumika kwa sasa.
Kwa hiyo na hii nafasi unaona tumeacha hapa haipo special zaidi kwa ajili ya mwanga, ila zaidi zaidi kwa ajili ya kuingiza na kutoa hewa. Na pia kuna mwangwi, kuna mwangwi. Mwangwi ni ile hali ya sauti ya kujirudia. Kwa hiyo lote ni kutokana na chumba chenyewe nilichopo, ni chumba kinachosababisha kuzalisha mwangwi. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani nimeshaeleweka. Naomba kama kawaida yangu hapa kwa Mjenzi wa Nyumba muendelee kuwa na mimi, mtajifunza mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo somo atakalokuja nitawaletea kuhusiana na hii hapa. Nitawaletea kuhusiana na hii hapa. Sitaki kusema ni nini, lakini mtajua itawezaje kubana bajeti ya maji. Nitawaletea. Kani na mimi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba ili uweze kuendelea kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Shukrani. Kazi njema.